Kaa sote katika uwepo wa Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie humu duniani kama yanavyofanyika juu mbinguni. Tupatie leo riziki zetu, tusamee makosa yetu kama vile tunavyowasamehe wanaotukosea. Usitutie katika majaribu, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele. Mtu wa Mungu aseme amen. Sema amen. Amen. Hallelujah. Wale wanatuwatch online, God bless you, God bless you, God bless you. Mungu awabariki sana. Nyinyi ni wa maana sana. Msalimie jirani tena, mwambie Apostle anaku appreciate so much. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Bado niko katika maeneo leo mchana nikiwa natembea, kana sikia spiritual growth, kukua kiroho. Bwana asifiwe sana. Kukua kiroho ni kitu cha maana. Kukua kiroho. Jana nilikuwa naochi mtu mwingine akawa anasema even mtu aliyekuwa kiroho hata zile vitu anafanya katika huduma is a different thing. Hallelujah. Second Peter verse chapter 3. Second Peter chapter 3. Huyo kijana yuko? Okay. Second Peter chapter 3 verse 18. Nataka tuisome hii alafu tusikie, alafu niendelee toka pale. Hatuendi matangani kwa sababu tunapenda, lakini kwa sababu ya kutiana moyo. Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini kueni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu na yeye sasa na hata milele. Huu waraka ni mzuri sana na unatia moyo. Na wakati nilipokuwa kwa gari, maneno haya Mungu akiwhisper katika moyo wangu na kwa akili yangu yameniletea ufahamu mkubwa. Kitu cha kwanza nimwambia kwamba nilipoenda pale Voi, wale wachungaji wameniona na hii gari, kila mtu amekuwa na maswali, kwani umebarikiwa gari nyingine? Kwambia ndio, Mungu amenibariki gari nyingine. Bwana asifiwe. Naanza kuelewa kwamba kuna a lot of grace ama kukua katika neema, lakini kueni katika neema. Sasa nataka tuangalie hili neno neema, grace. Bwana asifiwe sana. It is very important to understand the word that has been used here as grace, neema. Hili neno neema. Neema nini? Neema ni kibali ambacho tunapata kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Number one, original word ni kibali ambacho tunapata kwa Mungu ambacho hatukustahili kuwa nacho. Kizungu anasema merited what? Christine, can you help me? Inaitwa unmerited favor, whatever. Unmerited favor is the grace. Bwana asifiwe sana. Ni kibali ambacho hukustahili kukipata, kwa sababu from the beginning mtu aliyetenda dhambi ni Adamu, mwanadamu wa kwanza, akatuweka katika shimo la dhambi. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema mwanadamu ametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. But pamoja na kuwa sisi wanadamu ndo tulimkosea Mungu, lakini Mungu kwa uzuri wake na kwa sababu Mungu anatudhamini zaidi mama Mwamburi mawapo, Mungu akaona haiwi vema mtu niliyemfanya kwa mfano na kwa sura yangu na nikamweka katika ulimwengu akaweze kutawala, ati apoteze yale mamlaka. So katika njia hiyo Mungu akasema ni nani nitakayemtuma na nani nitakayeenda? Kitabu cha Isaya. Yesu akasema nitume mimi. Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa neno lingine, Yesu ni Mungu mwenyewe aliyebadilika akavaa asili ya mwili wa binadamu, lakini alikuwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Sasa Mungu huyu tunayemwita Mungu wa Ibrahimu akabadilika, akajibadilisha, akavaa mwili wa mwanadamu, akashuka, akaacha mbingu, akaacha duniani, akaja duniani, na ikambidi afe kifo cha aibu juu ya msalaba. When we speak, tunapozungumzia kibali ambacho hatukustahili kuwa nacho, ni kwa sababu kuna mtu alilipa gharama ambaye hakustahili kuilipa, lakini akailipa hivyo. Mtu wa Mungu aseme amen. Yaani wewe ndio ulifanya makosa na ukawekewa hukumu ya kufungwa kifungo cha milele, lakini mtu mwingine anatokezea ambaye anasema badala ya kumfunga huyu nichukueni mimi munifunge, na hajafanya makosa. Hivi ndivyo Mungu alivyofanya. Sasa tunaposema lakini kuweni katika neema, ina maana ya kwamba katika kibali hiki ambacho Mungu alitupatia ambacho kustahili kukua nacho, tunapaswa kitu cha kwanza tukitambue na tukitunze. Na kitu cha tatu, utambue na ukitunze. Na kitu cha tatu Mungu anatarajia kutoka kwako, ukue katika hiyo neema. Maana yake kukua ni kuongezeka, ni kuongezeka. Na kuongezeka kuko kwa kiroho, kuongezeka kuko kwa kimwili ambayo tunasema kimo. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu anatutarajia tukue kiroho, na si kiroho tu, kwa sababu nataka nikupe revelation ambayo itakusaidia. Maana wakati mwingine tumeenda tukajiangalia tukajiona kwamba ati sisi ni watoto, lakini nataka nikwambie ya kwamba Mungu hakuwa mtoto wakati alivaa mwili wa mwanadamu akaja duniani akafa, akazaliwa kwanza na Mariamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini pamoja na kuzaliwa kama mtoto alikuwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana hata Yusufu alipotaka kumkataa haikuwezekana, ilibidi malaika aongee on behalf ya mbingu. Bwana asifiwe sana. Na kilichosababisha Yusufu aendelee na mahusiano na Mariamu ni kwa sababu kuna Mungu mbinguni aliongea. Sema amen. Na si kuongea tu peke yake aliongea, lakini there was an influential power ambaye ili influence Yusufu kuunderstand kwa urahisi ya kwamba mimba ya Mariamu anayebeba si ya kawaida. Si mtu asaidie kusema amen. Haleluya, kanisa la Bwana. Na hapa ndipo tunapaswa kuelewa Biblia inapozungumza lakini kuweni katika neema, ina maana kwamba unaweza kuwa wewe ni mtoto, unaweza kuwa wewe ni mtu mdogo katika umri, lakini ukishapata kibali hiki cha Mungu ambacho hukustahili kuwa nacho, tayari tofauti inapatikana ndani yako. Nimekuja kuongea na mtu ambaye Mungu anambadilisha utoke katika hali ya watu, katika macho na mtazamo, wanakuangalia wanakuona ni kitonga mtoto wa jana, lakini ndani yako kumejaa hekima, kumejaa neema, na vitu unavyofanya si vya kitoto, si vitu vya kawaida, kwa sababu neema imejaa ndani ya maisha yako. Leo kuna Wakristo ambao ni wazee, hata wengine wametoa mvi. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu hawajakuwa katika neema, bado wana reason kama watoto. Ndio maana unakuta kuna mchafuko mwingi kanisani leo. Kuna mchafuko mwingi kila mahali kwa madhehebu mengi, kwa sababu watu wamekuwa mwili, lakini ndani ya waroho ama spiritually wamebaki watoto. Nimekuja kutangaza jioni ya leo hapa, waraka unasema lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Neema na kumjua na katika kumjua inamaanisha ya kwamba Pamoja na kuwa tulimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, sasa ubadilike katika kumjua ya kwamba usibaki mtu ya kwamba nimeokolewa na Yesu peke yake. Ubaki katika hali ya kujua ya kwamba ni Mungu alivaa mwili wa mwanadamu akaja kwa asili ya mtoto na akawa mtu mzima, lakini at the end of the day he is still God. Bado anakuwa Mungu. Sema amina kwa sauti kubwa. Na anasema lakini kueni katika neema. Tukue katika neema. Tukue katika neema ambayo ni upendo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu hii neema na katika kumjua Bwana wetu Mwokozi Yesu Kristo, ya kwamba usibaki tu mtu akusema Yesu ni Bwana, lakini ubaki ukihakikisha ya kwamba unafika kimo cha kutambua si Yesu tu peke yake, lakini mbingu zimehusika katika maisha yako na katika kukuokoa. Sema amina. Sema lakini kueni katika neema na katika kumjua. Kwa nini haikuishia katika neema? Lakini nakasema koma na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Kwa sababu ya kwamba wakati tunapoenda, tunapoishi katika neema, ama wakati tumeipokea hii neema, we no longer remain the same people. That's why I'm talking to you, telling you ya kwamba you might see a young girl, a young boy ambaye amepokea hii neema na ana behave kama mtu mzima, na zile vitu vinatoka ndani yake vimejaa utu uzima, na hata unabaki ukijiuliza hii hekima mtoto huyu anaitoa wapi? Ni kwa sababu Yesu si mtoto, ni Mungu. Sema amen. Shida tulio nayo Wakristo ni vile tumebaki katika hali ya Mungu katika utatu, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa Wakristo wengi tumeseparate Mungu na tukamseparate na Yesu na tukamseparate na Mwana. Hallelujah. Let me talk to you as a church and as grown up and kama watu ambao wamekuwa. Shida tulio nayo ni kwa sababu hatujaelewa mshikamano wa utatu wa Mungu. Tukielewa mshikamano wa utatu wa Mungu, hatuta behave vile tunavyo behave. Maana wengine wanakwambia, hata nakwambia hai huyu unajua mimi, hata mwingine anafanya blind hivi anasema unajua ni vile aliokoka juzi. Hata ukiokoka leo unapaswa uwe different. That's why the Bible says, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, ya kale yote amefanya nini? Let's talk to everybody. Anasema tazama mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, ya kale yote yamepita na mambo yote yamekuwa nini? Mapya. Kwa sababu gani? Inamaanisha ya kwamba haubaki tena katika utoto, unabadilishwa immediately na unafanana na Mungu. Mtu aliyefanana na Mungu ha reason kama mwanadamu, ana reason kama Mungu. Mtu anayetoshana, anayekaa na Mungu, maana Biblia inasema anatazama, ninasimama mlangoni ninabisha. Mtu akifungua moyo wake, nitaingia kula pamoja naye, naye pamoja nami. Huyu ni Mungu anaongea, sema amina kwa sauti kubwa. Sasa ina maana kwamba tunapokubali Yesu, tunapoikubali hii neema, haleluya, hatukubali tu Yesu Kristo kama mwana, lakini tunakubali Mungu katika utatu wake. Na tunapokubali Mungu katika utatu wake, kukua ama kuonekana watu wa tofauti ni lazima tutaonekana. Watu wapende wakatae, we will be different people. Sema amen. Leo kuna Wakristo wengi mpaka washtuliwe kwenda kwa ibada. Why? Hawajaokoka. Si hata hawajakuwa kiroho, hawajaokoka. Mtu akiokoka hakai the same, hafikiri the same, hafanyi vitu the same. Leo kuna watu wana viburi, hata ukamwambia leo una kiburi, bado atakuwa na kiburi, atakwambia sina kiburi, na anajua kabisa nina kiburi. Kwa sababu gani? Huyu mtu hajaokoka. Nimekuja gundua wakati mwingine mnaweza ng'ang'ana na Wakristo, Pastor Helen kanisani, ukisukumana na mtu ati ako kwa wokovu ili abadilike alete nio. Nimekuja kugundua ni ngumu. Mtu ambaye hajaokoka ni ngumu kubadilika. Mtu ambaye anaweza badilika ni mtu ambaye ameokoka. Mtu akiokoka, Biblia inasema tazama mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, ya kale yote yamepita, mambo yote yamekuwa mapya, anabadilishwa.
Anakuwa huyu binti ananipatianga ushuhuda wa maana. Yaani nikimwona every day I see a testimony. Kwa sababu mara ya kwanza tukikutana, wanajua tulikutania pale chini katika uwanja wa Injili. Na siku ile hakuwa vile alivyo leo. Lakini leo ukimwangalia she's a different person. Sema amina kwa sauti kubwa. I don't know whether I'm talking to somebody here. And that's why wala mjajua harusi yake iko mwezi wa 8. Amekuja hapa, wengine mmekaa hapa miaka yote hamjapata hata kubishiwa hodi, mnakula hovyo hovyo. Lakini ameingia yeye akapata neema, kwa sababu neema ina uwezo wa kukuingiza mahali ambapo sijui kama naongea na mtu. Yes. Harusi yake iko mwezi wa 8. Usiniulize iko nane, nitakwambia kesho kutwa. Harusi yake iko mwezi wa 8. Sema amina. Na tulimkuta pale pale choo ya municipal. Si ndivyo madam? Alikuja pale na jinsi yake imekatokatwa. Unakumbuka? Ama ni kinyasa, wewe ulikuwa na kinyasa, mwenzako ndo alikuwa na jinsi. Nyote mlikuwa na jinsi zimekatokatwa, manyama zimetoka hapo, si ndio? Yaani nikimuona naonanga hiyo picha. Naonanga hiyo picha. Lakini today, look. She's a different person. Why? Kwa sababu kuna neema imemvaa. Na hii neema imemfundisha kuwa mtu wa tofauti, kwamba she's no longer the same person of yesterday. Sema amina kwa sauti kubwa. Hebu nimtesie makiroba mzetu. Ukiona mtu hata mwingine anaonywa dhambi leo, kesho unamwonya the same makosa, kuna kasoro, kuokoka hajaokoka. Pastor Naftal, mbona umeketi huko bwana? Kiti chako kwa njoo keti kwako. Itakuwa ni makosa, mpigieni makofi pastor wetu. Keti. Sema amina kwa sauti kubwa. Ukiona mama Mombo unakanywa the same thing leo, unakanywa kesho kutwa, kesho kutwa unafanya makosa hayo hayo, si kwamba hujakuwa, ni kuna neema hujapata ambayo ndio unahitaji upate. Maana sikiza, hii neema ukiipata inakuja na watu wangapi kwa maisha yako? Inakuja Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa ikiwa hawa watu watatu watakuongoza, kazi ya Yesu ni kukuvisha mwili mpya wake. Achukue wako wa zamani ya ubebe, alafu akuvalishe wake wa utukufu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukufundisha katika kweli yote. Huhitaji kuhubiriwa. Let me talk to you my brothers and my sister. Mimi hata leo ukiniweka mahali sitahubiriwa, nitakuwa tu, nitakuwa tu, nitakuwa mtu wa tofauti, si kwa sababu ya kuhubiriwa, lakini kwa sababu ndani yangu kuna mtu ananifundisha, niambia hii si sawa, hii ni sawa. Am I helping somebody here? So we need to grow as a church, as believers. What is the church? A church is not a gathering place. A church is a personal relationship between man and God. Your own relationship, self-relationship with your God. That is the church. Kanisa ni uhusiano wako Mama Mombo na muumba wako. Ndio kanisa. Lakini leo tumebadilisha tukasema kanisa ni muungano wa Kristo wakija kanisani. Hii ni jumuiya. Hii si kanisa, hii ni jumuiya, ni makutaniko. Bwana sasa akasema msiache kukutanyika kama ilivyo desturi. Ni Paulo huyu anaongea. Bwana asifiwe sana. Sasa ni makusanyiko, lakini kanisa ni wewe na mimi. Wewe ni kanisa moja, wewe ni kanisa lingine, wewe ni kanisa lingine, wewe ni kanisa lingine. Kwa nini anasema ni kanisa? Kwa sababu anasema Roho wa Bwana, hili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Chebukati, unapopata neema hii, anaposema lakini kuweni katika neema, anamaanisha kwamba neema ikisha kuvaa, you don't reason the same again. Let me tell you, and let me tell you my people, leo hata ningewekwa, ningeenda shule, nikaregeshwa shule, mimi nitascore mbaya sana. Kwa sababu I'm no longer the same person that ambaye hakuwa na reason vizuri.
Sasa hii na reason sawa. Sasa hii hata mkinipeleka hapa form 4 Kenyatta, mimi nitachomoka. Mnaanza shangaa nikitoka na A na niwe number 1. Kwa sababu gani? Anasema yeye mwenyewe mtakuwa kichwa na wala si mkia. Maana it's not you, it is the grace. Am I talking to somebody here? Bwana asifiwe sana. Sasa tunapaswa kukua. Sasa kukua ni kufanya nini? Kukua ni kubadilika. Mtu anayekuwa anabadilika, maumbile yanabadilika. Anazaliwa mtoto hana matiti, anakuwa, anakuwa, anafika mahali hormones zake za mwili zinabadilika. Si hivyo madaktari wanasema? Kesho unaona msichana ameanza kutoa matiti. Kijana Baraka anakuwa, alikuwa anaongea baba, baba, daddy, daddy, akikuona daddy, daddy, anafika siku moja unatoka baba, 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 unashindwa nini imefanyika, unakohoa, nimesikia tu sauti imegeuka, kwa sababu kuna kukua. Bwana asifiwe sana. Ni nature ya kukua. Sasa ikiwa nature ina take place ndani ya maisha yetu, sasa sisi tuliookoka pia kuna nature ya ulimwengu wa roho ambayo inapaswa ku take place, ya kwamba inatu change Charles. Hatui watu wa ujanja ujanja mwingi. Mungu akionekana niko hapo kwa Mungu. Kwa Mungu. Nikiona yani Mungu yani vitu vya kiungu vikiondolewa tu, pazia ikiondolewa wa ya kiungu. Dunia. Hata sasa hiyo mtu anabadilisha Jackson. Unakuta jamaa kwa mtaa, nakula mtaa Jumapili anarudi normal Jumapili asubuhi Chelsea mapema. Unaona miguu imerudi pamoja, anaenda kanisani na kunyenyekea kwa ajabu ajabu. Mwambie jirani yako kuwa, sema kuwa, mwambie jirani kuwa. Sasa Biblia inasema lakini kueni katika neema. Alafu hii neema Biblia inasema na katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Ina maana kwa nini alisema kueni katika neema, koma, na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo? Ina maana kwamba neema, nimetangulia kukwambia, imebeba watu wangapi? God the Father, God the Son and the Holy Spirit. Ulirithi uzima tayo ambao hukustahili kuwa nao. Ulirithi maisha mazuri ambao hukustahili kuwa nayo, ambayo ndio neema. Alafu sasa mwenye kusababisha upate hii neema anaandikwa hapa akiwa mtu wa tatu, na katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba sio mimi. Ndio Paulo anafika mahali anasema si mimi niishie, bali Kristo aishie ndani yangu. Sema amina kwa sauti kubwa. Yaani inafika mahali una demonstrate maisha ya uungu mpaka watu wanakaa wanakuangalia wanasema, tuambie siri yako ni nini? Unaambia sio mimi niishie, bali Kristo aishie ndani yangu. Mtu aseme amen. Sema amina. Na ndio maana inasema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hii inanitia moyo. Ephesians chapter 4 verse 13. Ephesians chapter 4 verse 13. Ephesians chapter 4 verse 13. Ikimaliza Ephesians chapter 4 verse 13. Ephesians chapter 4 verse 13. Inasemaje? Sikia, taka tusome pamoja. 1 2 3 start. Biblia inasema hata na sisi sote tutakapofikia nini? Wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Sasa nataka upate hii.
Paulo anazungumza, anaandika waraka huu kwa Efeso. Akamwambia hata sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani. Umoja wa nini? What does this mean? Umoja wa imani inazungumzia tena Mungu katika utatu wake. Umoja wa imani, kama vile Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wako kitu kimoja, vivyo hivyo tufikie kiwango cha kwamba nikimwona Reverend Sophia nimejiona, nikiona Kitonga nimejiona, nikiona Pastor Kalage nimejiona, nikiona Pastor Naftali nimejiona, nikiona Dada Christine nimejiona. Tukifikia hicho kiwango, Biblia inasema na kumfahamu sana mwana wa Mungu hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo. Kumbe kuna cheo cha kimo. Nimekwambia unaweza vile vile watu wanakuwa natural. Is it natural physical? Physical, eh? Yes, ndio natural pia, si ndio, eh? The same. Unapaswa kukua spiritual katika roho. Bwana asifiwe sana. Sasa tunapokuwa tunafikia ukamilifu hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Yani mahali Mungu yani kuna sehemu Mungu ameitenga, anataka sisi tufike. Ha. Oh my God. There is a place ambao unapaswa ukue, ufike mpaka mfike mketi na Bwana pamoja namna hii. Ndio mahali anafika anasema njoni tusemezane, asema Bwana. Ina maana kwamba ukifikia hicho kimo, kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, you'll sit down na Mungu, mtareason na Mungu. Na mtu anaye reason, unajua siku ingine watu walikuwa wanasema ati mtu alikuwa anasema ati kufikiri kureason na Mungu, ati wakati mwingine saa ingine ni mtu amekufa. Kuketi na Mungu ni wakati umekufa. Kuketi na Mungu ni wakati Mungu amekutazama akakuangalia. The Bible says Enoch walked with God until he was no more. Na sometimes nimesoma ile until he was no more, nikawa na tafakari katika ulimwengu wa leo tunapaswa kufahamu until he was no more maana yake nini? Ya kwamba tufike kiwango kile Paulo alifika akasema, si mimi tena niishie, bali Kristo aishie ndani yangu. Sio kufa ufe uende mbinguni. Enoch alitembea na Bwana, maandiko yanasema until he was no more, akavanish, akaenda na mbingu. Lakini mfano wake leo sisi hatutatembea na Bwana mpaka tupotee. Tunatembea na Bwana mpaka tunafika mahali tunasema, watu wakituangalia hawaoni Evans, wanaona Mungu. Sema amen. Mimi natamani siku moja inakuja ya kwamba watu watakuwa wanapewa taarifa ya habari. Pastor Evans, Apostle Evans anatoka Mwatate kuelekea Voi, kwa hivyo magari zote zisimamishwe. Zisimamishwe. Vile vile waziri akija hapa ama president, barabara zinafungwa. Kuna wakati unakuja. Sema amina kwa sauti kubwa. And I desire that time. I desire to see. There was a man in Nigeria, this man called Idahosa. Idahosa was from Nigeria. Idahosa alifika mahali ati akitembea, akitoka kwa nyumba anaelekea ofisi, inabidi barabara ile anayepitia ifungwe, apite yeye peke yake. Wakamtempt siku moja, wakabeba maiti ya kijana amekufa, wakaipeleka kwa mlango wake. Akishuka kwa gari hivyo, wakakuta maiti imelazwa pale, na yule mama anasema, namhitaji Mungu wako. Alafu Idahosa anasema, shike mkono muinue, na mtu ametolewa mochari, amekufa 2 days, ametolewa kwa barafu. Alafu anaambiwa, mama, mshike mkono muinue mtoto wako. Anamshika mkono kijana wake na anamuinua.
na anasimama. Alafu Idahosa anaendelea na safari, anaingia kwa ofisi. Yaani si vitu vya kumbabaisha. Taarifa habari ndio anang'ang'ana. Hebu tueleze kulikuwaje, alikufa saa ngapi, ilikuwa vipi? Wale wakutaka kubadilisha vitu wao wanaendelea kujaza, lakini Idahosa alipoamsha yule mfu, yeye aliingia zake kwa ofisi. Yaani ni kazi za kawaida kwake. Ikafika mahali ya kwamba mikutano zake ana wagonjwa wanalazwa kwa barabara, street ile anapitia, wakishatangaziwa atakuwa na mkutano mahali fulani, uhitaji kwenda kwa ground. Wewe mnangojea tu kando ya barabara, akipita tu na gari ile tu, gari imepita, watu wanafufuka, wanapona. Huyu mtu aliishi maisha gani? Bwana asifiwe sana. Ndio haya unasikia kina Paulo, kina Petero walifanya miujiza, na Biblia inasema sisi tutafanya na zaidi. Leo kwa nini kanisa la leo alifanya? Kwa sababu kanisa la leo limekondeshwa na financials. Tumeenda tukatafuta pesa kanisani kuliko kumtafuta Mungu. That is what is killing us. Even the church in America, the church in the whole world. The problem we are facing today that there are no more miracles happening. It is because we have gone beyond to look for gold and silver and not to search for God. And that's why miujiza leo imekuwa tofauti. Kuna mama alikuwa anaitwa Kathryn Kuhlman, nilikuwa namwangalia jana. Kathryn Kuhlman ni mwanamke ambaye alipeana upako kwa Benny Hinn. Kathryn Kuhlman, huyu mwanamke alikuwa anapanda kwa jukwaa, kwa naangalia video yake. Alafu akiingia, akishuka kwa gari, lile gari limembeba, akishuka anakuwa covered na wingu. Watu wanaliona kwa macho hivi, anatembea akiwa ndani ya hilo box la wingu, anatembea. Akipanda kwa jukwaa amefunikwa na hilo wingu. Wingu hili wingu, the cloud imemfunika, yani kuna moshi fulani umemfunika. Akiinua mkono hivi unaona ule wingu likiinuka, akishukisha mkono unaona hilo. Na anaongea in a very sauti ndogo, sauti ndogo, kwa sababu aliomba, aliomba sana, alifunga sana. Anaongea na sauti ndogo, sasa inabidi awekewe microphone ili sauti isikike. Lakini anaposema let the blind see, uwanja mzima vipofu walioletwa wanafunguka macho. Let the lame walk. Yani hana, yani neno moja tu. Sisi tunashinda leo dadangu kanisani, dasindishwa. Ongea. Ongea. Semeni fire. Tupa moto. Kila mtu anyoshe mkono hapa. Sema fire. Sema fire. 1 2 3 fire. Semeni 1 2 3. Total deliverance. Bado kitu kiko pita, bado vitu havifanyiki. Halafu tunashinda kujidanganya. Yani pamoja na ujinga wote tunajifanya, alafu tunataka tuonekane very special kuliko watu wengine. Mwambie jirani yako nonsense. Bwana asifiwe sana. Yaani unataka ukiingia mahali mami watu wajue Apostle Evans ameingia. Hatuna, yani unalinda hatupako. Pako gani uko na? Hata wakufufua inzi una. Bwana asifiwe sana. Am I talking to somebody here? Am I helping somebody here? Sasa unakuta tuna change. Tunakosa kufanya zile vitu ambavyo Mungu anataka tufanye. Tunaishi. Enoch walked with God until he was no more. And then it comes to Paul. Anasema si mimi niishie. Version inabadilika inakuwa bali Kristo aishie ndani yangu until he was no more. Yaani Pastor Helen, uishi na Mungu kiwango cha kwamba mpaka ukifika kwa mkutano za kijiji watu wanashindwa kuongea. Wanasema tu unafika kwa uwanja tayari mapepo zinaanza kutoka zenyewe. Sasa badala ya mkutano wa kijiji wale wako na mapepo wanaanza kukombolewa.
Mimi natamani hiyo siku. Inakuja very soon. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sasa unajua sasa hii tumebobea kwa music, sasa music tumefika ndio sasa imetukoroga nayo. Manana Yesu nipake mafuta. Mafuta. Aye ye ye. Ye ye. Aye ye ye. Aye ye ye.
Yeah. Ah, yeah, yeah, yeah.
Aye ye ye.
Ah, yeah, yeah, yeah.
Mafuta.
Yesu nipake mafuta.
Alafu tunang'ang'ana, tunacheza, tunatoa majasho, lakini no signs and wonders follow.
Na tuko pale pale. Growth.
Am I talking to somebody here? The growth of the church, kile ambacho Mungu anatarajia kuona katika maisha yetu si more uimbaji, is signs and wonders that God will come and manifest himself.
Yeah. Growth. Yes, beautiful.
Tunataka, niliwaambia siku nyingine, tunataka tuone Bonge afike mahali Peter anguke, aache keyboard. Anguke bu, amejazwa na roho. Hata akinua mkono hivi hawezi cheza keyboard, yani ameelewa. Alafu Bonge Roho Mtakatifu anamwangukia. Alafu mbugulu mbugulu mbugulu, na yeye anaruka kama kidanga. Anaruka hapa na hakuna waya, anaruka anapita keyboard juu, anaruka anakanyaga hapa. Asha za sasa hiyo mnahitaji asha nini na roho Bwana anamshughulikia. Anatoka pale na bezi tigilin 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 tigilin, anaruka na kiti mpaka juu ya mixer tigilin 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 tigilin, na mixer haileti fujo kwa sababu ni Roho Mtakatifu ametake control. Lakini shida tulio nayo, we are too carnal, too flesh, too much flesh. That is what is killing us. Hebu niwaulize, siku ile Petero alishikwa, Yakobo akakatwa kichwa, alafu Petero akashikwa. Tulikuwa tunaongeleshwa hapa watu hawa walioomba. Hebu niwaulize ndugu zangu, kanisa la Matendo ya Mitume waliomba kwa njia gani? Waliomba kwa njia gani? Hata Petero badala ya kuuawa,
Paulo.
milango za gereza zifunguke. Hata kama ni uimbaji, waliimba vipi? Alafu inafika mahali hati mpaka muujiza umefanyika, Petro ametoka gerezani, hata wao wenyewe wanachanganyikiwa, hawaamini kile kilichofanyika, hawaamini kama ni Petro. Bwana asifiwe sana. Mpaka binti mmoja ndo anawaambia ni Petero. Hai, na wao ndo walikuwa wanaitisha mbingu zifanye. Tunataka JPP mwaka huu ukienda kumalizika tufike hicho kiwango. Watu wakuje hapa wakiwa na mapresha. So uitapike, hatutaki utapike maana utachafua roho. Ukuje hapa na kansa, kama ni titi limefura na wamekuhakikishia ni cancer stage 4. Alafu all of a sudden unasikia kitu mwilini, na kitu kimeng'olewa na titi likarudi normal. That is the God I'm trusting. Huyu ndio Mungu ambaye tuna habari zake, anasema hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani. Mama alikuwa anazungumza the other day, umoja, unity. Mambo haya yatafanyika wakati tutakuwa na umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Shida tulio nayo ni kwamba the 78% hatumfahamu mwana wa Mungu. Deka kwa sababu uo ori mabonge, wari mapita, wari makitonga. Po ufikie umoja wa nini? Wa nini? Na kufahamu na kumfahamu sana mwana wa nani? Wa Mungu. Hata kuwa mtu mkamilifu. Hutamfahamu tu mwana wa Mungu ukabaki mtu wa kawaida, unakuwa mkamilifu. Watu wengine wakasema hatujakamilika mpaka tufike mbingu, mpaka tufike mbinguni. Mimi nakamilikia hapa hapa.
Maana amesema mwana wa Mungu hata kuwa mtu mkamilifu hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Wa Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Next verse inasemaje? Ili tusiwe tena kina nani?
Tusiwe tena watoto wachanga,
Chebukati, are you getting this? Ili tusiwe tena watoto
watoto wachanga, tukitupwa huku na huku
tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa mafundisho kwa hila ya watu.
na kuchukuliwa na kila upepo wa mafundisho kwa hila ya watu.
Sasa hii hila ya watu anayezungumza nini? Ndio maana leo ukisikia ati apostle fulani amekuja mahali fulani, unakuta watu wanakimbia kama kondoo. Mnaenda mnaitishwa fedha na mnatoa. Mkifika kwenu hamtoi. Umeelewa mwanangu? Kwa sababu tuna, yani watu sasa ulimwengu unataka, watu wengi wanataka miujiza. Haustahili. Muujiza wa kwanza unaohitaji ni Yesu kuwa katika maisha yako. That's a great miracle. You don't need any miracle. Ukishampata Yesu umepata muujiza tayari. Paulo afike mahali aseme sio mimi niishie bali Kristo aishie ndani yangu. Ina maana kwamba miracles hazikumsumbua. What was happening, what was taking place katika maisha yake haikumsumbua. Ndio anafika mahali anasema nimejifunza kupata na kukosa. Nimejifunza kuwa navyo na kutokuwa navyo. Yaani unafika mahali ukimo cha Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku. Leo ni watu wangapi? Hata wiki hii nina uhakika katikati yetu hakuwezi kukosekana mtu ameenda kwa nabii. Ni nini unaenda kutafuta? Oh, kuna mwombezi. Mwombezi. Kwa nini wewe usiombe? Biblia inasema mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. A grown up spiritual person anaingia fasting mwenyewe, hahitaji kuambiwa na pastor. Anaangalia hali mkamwekera, anasema hapa kuna kitu. Anakamata anga lake mwenyewe na unafunga. Unafunga. Huhitaji kuambiwa na mchungaji, enda ufunge. Bwana asifiwe sana. Na kuchukuliwa na kila upepo na mafundisho kwa hila ya watu. Sasa hapa inazungumzia kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Sasa Wakristo leo wamebaki wanaishi kwa hila na pia wanaishi kwa ujanja. Bwana asifiwe sana. Tukizifuata njia za udanganyifu.
Hila ya watu,
Udanganyifu. Next verse.
tuzifuate njia za udanganyifu, lakini tusishike kweli,
Lakini tufanye nini?
lakini tuishike kweli katika upendo wa kukua,
Katika upendo na kukua.
hata tufikie yeye katika yote, kichwa Kristo.
Katika yote yeye aliye kichwa cha Kristo. Nilikwambia nikirudi shule nitaperform, nitakuwa kichwa. Yes. Leo hata nikiajiriwa kazini mahali, nikiingia mahali, kama kanisani ninafanya the best, nini kitanifanya nisifanye the best kazini? I'll be the best performer kwa kazi. Lakini leo promotion hata ikitokea, wewe ndugu dada uliye JPP hapa, unaona kama unaweza pandishwa cheo? Kwa sababu Wakristo ndo wanafanya kazi kwa utepetevu, kwa kuzembea na ujanja mwingi. Analala kwa ofisi, anasema ninaomba. Akija kuulizwa, dada umelala, kwa nini unalala kwa ofisi? Oh no, I was interceding. Ujanja. Ujanja. Bwana asifiwe. Ndio kina Charles unasikia anaomba ruhusa kiujanja, anajua kabisa.